Ambayo hayajasajiliwa, moja ni kosa. Ni kosa kivipi? Kwa sababu kama utatumia jina hilo na likaonekana kwamba limesajiliwa na mtu mwingine, huyo mwenye kulimiliki ana haki ya kukushtaki kwa maana unatumia jina lake kwa manufaa yako, na ukalipa faini kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50. Lakini pia hata wewe unapoteza watu ambao wanakujua kwa jina hilo. Siku ambayo mamlaka zitakutaka ujisajili, automatically utatengeneza jina jipya tofauti na lile ambalo watu wanakujua. Na kuna wengine wameomba hadi tenda sehemu mbalimbali, wameandika majina ambayo hayajasajiliwa, alafu anakuja kukimbia, unaambia kwamba hili jina halipo. Anakuja kuleta jina jingine ambalo halifanani na nyaraka ambazo ameziwasilisha kwa watu ambao watampatia tenda. Kwa meseji yangu ya ujumbe huu kwenu ni kwamba pamoja na kufanya biashara ya kemikali, ni vema sote tukawa na uelewa wa pamoja, tukajua wadau wengine wanaosimamia biashara yetu ni nani, licha ya ukweli kwamba mkemia mkuu wa serikali ndio mdau namba moja kwa usimamizi wa kemikali nchini.
Tunaona kwamba wengine bado wanafanya biashara za kemikali bila kusajiliwa, wengine hawatunzi vizuri kemikali na ambazo zinaweza kusababisha madhara kwa wafanyakazi na hata kwa mazingira. Kama ofisi imeweka mkakati wa kukutana na wadau wake mara kwa mara ili kuwajengea uwezo na kuwakumbusha majukumu yao, ni nini wanatakiwa wafanye, na dhumuni kubwa kama mnavyojua ni kulinda afya na mazingira.